TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
Popote ulipo mtazamaji, hujambo? Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka Shirika la Reli Tanzania TRC. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, kipindi chetu cha leo cha Reli na Matukio kwanza kinaanzia hapa katika jengo letu la stesheni ya Dar es Salaam, jengo ambalo mtazamaji limejengwa katika muundo wa madini ya Tanzanite ambayo hayapatikani sehemu yoyote ile zaidi ya Tanzania. Na mtazamaji, nikwambie tu kwamba jengo hili unaloliona limekwisha kamilika kwa zaidi ya asilimia 98 na lina ukubwa wa square mita 13,800. Mambo yanakwenda vizuri sana mtazamaji. Sasa leo kipindi chetu kinaanza na ripoti ya ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge kwa kipande cha Dar es Salaam kinachoanzia hapa kilomita 0 hadi mkoani Morogoro. Ripoti hii ni ya mwezi wa kwanza. Mambo yamebadilika sana mtazamaji, ukiangalia namna ambavyo daraja letu hili la station ya Dar es Salaam ambalo limeanza kutandikwa reli, utakuja kuona yote hayo kwenye ripoti hii. Naitwa Beni Mwanantala, karibu mtazamaji uweze kuona mengi ambayo nimekuandalia.
Wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria.
Mtazamaji, kama nilivyokujuza leo, kipindi chako cha Reli na Matukio kitakupitisha katika njia yote ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande kinachoanzia Dar es Salaam hadi Morogoro. Karibu sana. Nikukumbushe tu kwamba ujenzi wa reli hiyo kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro kimefikia zaidi ya asilimia 90, na hivyo tunaanza kuhesabu siku kadhaa kwa ajili ya kushuhudia majaribio ya treni zetu za umeme kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Sasa mtazamaji, karibu ushuhudie ripoti yetu ya ujenzi wa reli ulipofikia hadi sasa. Tuanzie hapa. Karibu stesheni ya Dar es Salaam. Hapa ni kilomita 0, mahali ambapo ujenzi wa reli yetu umeanzia. Hii ni stesheni yetu ya treni ya umeme, imekamilika kwa zaidi ya asilimia 98. Lakini pia daraja letu ambalo treni zetu zitakuwa zikisimama kwa juu nalo lipo ukingoni kukamilika. Na kwa sasa kazi zinazoendelea juu ya daraja hili ni utandikaji wa reli, na kama unavyoona daraja hili litakuwa na uwezo wa kupokea treni mbili. Lakini hebu twende ndani ya stesheni yetu ya Dar es Salaam. Unaona mambo hayo? Kwa sasa jengo letu limekamilika ikiwa ni sanjari na mifumo yote muhimu ya kuliendesha jengo hili. Hapa patakuwa na chumba maalum kwa ajili ya kuendeshea treni zetu, yani control room. Bila kusahau shughuli mbalimbali za uwekezaji kama vile maduka makubwa na madogo, huduma za kifedha na shughuli nyingine nyingi tu ambazo zitawasaidia Watanzania wengi kujiingizia kipato. Na ndiyo maana tunasema mradi huu wa SGR si kwamba utarahisisha usafiri wa abiria na mizigo pekee, la hasha, bali pia utatoa fursa kwa Watanzania kuwekeza mahali ambapo reli inapita. Hebu tuendelee kulitazama daraja letu lenye urefu wa kilomita 2.5 mahali ambapo treni zitapita kwa juu. Kama utaangalia vizuri, utaona daraja letu tayari limewekwa nguzo za umeme. Hizi nguzo ndizo zitabeba umeme wa kuendeshea treni zetu. Umbali wa kilomita 2 hadi 3 tunashuhudia kazi ya ujenzi wa tuta la reli. Tuta hili linajengwa kwa staili ya kuweka viboksi vya zege ambavyo kitaalamu wanaita MSE wall. Umbali wa kilomita 3 tunakutana na sehemu ambayo reli ya SGR itapita juu na ile yetu ya zamani kupita kwa chini. Hii tunaita reli over reli. Kilomita 3 hadi 5 ni ujenzi wa tuta wa reli, kazi inaendelea. Umbali wa kilomita 5 na mita 226 tunakutana na reli over reli nyingine, na hapa ni Tazara ambapo reli mbili zitapishana. Mtazamaji, umbali wa kilomita 8 tunakutana na kituo kidogo cha kupoza umeme. Hii tunaita ATS, yani Automatic Traction Substation. Kazi yake kubwa ni kurejesha umeme katika hali inayotakiwa.
kama inavyoelezwa na mhandisi.
Kwa ujumla ATS kipande cha Dar es Salaam Morogoro tuna ATS zipatazo 16. Na ATS hizi zinakuwa kwa umbali wa kilomita 8 moja hadi nyingine. Kazi kubwa ya hizi ATS ni kwa Kiingereza wanasema ni regulation ya voltage, lakini tunasema ni kwa ajili ya kuweka ile voltage ambayo inakuwa inapungua wakati tunasafirisha umeme katika ile catenary system yetu. Sasa kuna kiasi cha voltage ambacho huwa kinapungua, hicho ni automatic. Sasa kazi ya kubwa hii ATS yenyewe ni kuirudisha ile voltage ambayo imepungua iweze kufikia katika ile level ambayo tunahitaji ili treni yetu iweze kutembea.
Mtazamaji, sasa hebu tuendelee. Umbali wa kilomita 13 ni kazi ya ujenzi wa tuta ambayo nayo imekamilika kwa asilimia kubwa. Mtazamaji, tunafika stesheni yetu ya Pugu. Kumbuka hii ni stesheni yetu ya pili mara baada ya hii kubwa ya Dar es Salaam. Na nikwambie tu stesheni hii tayari imekwisha kamilika kwa asilimia 100, kwani hata treni yetu ya uhandisi ina uwezo kutoka hapa hadi Ngerengere mkoani Morogoro, huku pia pembeni ukishuhudia stesheni ya mizigo. Mtazamaji, kutokea stesheni ya Pugu hadi stesheni ya Soga kazi mbalimbali zimekwisha kamilika. Sasa hebu tazama ujionee. Umbali wa kilomita 73 tunashuhudia kazi ya ujenzi wa nguzo za umeme, na hapa mashine maalum inachimba mashimo kwa ajili ya kusimika nguzo. Na hii ni njia ya mchepuko, yaani hapa treni zitakuwa zikipishana kutoka ama kuingia katika stesheni ya Ruvu. Na hii ndiyo stesheni yetu ya Ruvu, nayo imekamilika kwa asilimia 100. Umbali wa kilomita 76 tunakutana na kituo kikubwa cha umeme na cha pili kwa ukubwa, yani hapa ni Ruvu mkoani Pwani. Hiki nacho kipo ukingoni kukamilika. Tumefanikiwa kufanya mazungumzo na mhandisi wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, anayeshughulikia masuala ya umeme. Huyu ni mhandisi Yusuf Katuga. Ametueleza mengi kuhusiana na mfumo wa umeme utakaotumika kuendesha treni zetu.
Huu ndio moyo wa kufidi umeme katika reli yetu. Katika kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro tumejenga TPS 4, na wastani kila TPS moja imekaa katika spani katika umbali wa kilomita 50 kutoka ilipo. Kutoka hii itakuja nyingine kilomita 50, nyingine kilomita 50, nyingine kilomita 50 Mpaka Morogoro, Kingolwira ndio ipo sehemu yetu, TPS yetu ya mwisho.
mpaka Morogoro.
Kazi yake kubwa ya kwanza itakuwa ni kuupoza umeme kutoka kwenye mkondo wa kilovolti 220. Tutapokea umeme kutoka kwenye gridi ya taifa kilovolti 220 maeneo ya Kinyerezi. Kwa Dar es Salaam tunapokea Kinyerezi. Of course kuna ukienda Kinyerezi pale kwenye power, kwenye kituo kile kuna line maalum kabisa kwa ajili ya SGR. Yaani hii ni special kuonyesha kwamba upekee wake na kuhakikisha kwamba umeme muda wote utakuwa unapatikana katika njia yetu ya reli. Kwa hivyo kama unavyoona zile line, transmission line hizo kilomita 159 zilishajengwa, zimeshakamilika, ziko tayari kwa ajili ya kufeed. Zinaingia hapa, unaona line zinaingia. Zikiingia hapa zitaupoza umeme kutoka kwenye 220 mpaka 25, zitapeleka kwenye treni yetu. Zikitoka kwenye treni, kwa kawaida umeme ukiwa unatembea katika umbali mrefu kidogo huwa una tabia ya kupungua nguvu, yani kuna power yake inapungua kidogo. Ndio maana sasa tukawa tumejenga hizi ATS.
Umeona? Kwa hiyo ukiingia tena kwenye ETS utaingia 23.5, lakini tena utatoka kwenye secondary, kwenye output itatoka katika 25 tena, ambayo itarudishwa tena kwenye treni, na treni litaweza limekuwa designed kuweza kuoperate katika 25 kV.
Naam mtazamaji, kama nilivyokujuza, umeweza kumshuhudia mhandisi Yusufu Katuga ambaye anahusika na masuala mazima ya umeme akituelezea kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, hasa upande wa umeme, hatua kubwa iliyofikiwa. Hebu tuendelee na ripoti yetu sasa, maana leo tunaiangalia ripoti ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR hatua kwa hatua, kipande kwa kipande, Dar es Salaam hadi Morogoro. Umbali wa kilomita 76 na mita 500 tunakutana na madaraja makubwa yanayovutia. Na kwa taarifa yako mtazamaji, eneo hili la Ruvu ndilo eneo lenye madaraja mengi na marefu kutokana na uwepo wa mto Ruvu, lakini pia ni eneo lenye asili ya kupitisha maji katika maeneo mengi, kama ambavyo unashuhudia madaraja haya ambayo yote yamekamilika kwa asilimia 100. Pata maneno hayo mtazamaji. Umbali wa kilomita 80 mambo yamekamilika kama unavyoshuhudia, tunateleza tu. Mtazamaji, hebu sasa nikulete umbali wa kilomita 93. Hapa tunapaita Marshalling Yard. Ni sehemu ambayo treni zetu zitakuwa zikifanyiwa ukarabati kama zimeleta hitilafu katika uendeshaji. Lakini kazi nyingine ya hapa ni treni zetu ndefu zitakuwa zikiunganishwa hapa. Tunategemea kuwa na treni za mizigo, yaani treni moja ikiwa na urefu wa kilomita 2, ambapo ni sawa na maroli 500 ya mzigo kwa wakati mmoja. Pia tunategemea kuwa na sehemu kubwa ya uwekezaji na biashara, hasa ukitegemea mkoa wa Pwani ndiyo mkoa unaoongoza Tanzania kwa kuwa na viwanda vingi. Hivyo hapa Kwala ni sehemu mujarabu ya uwekezaji. Sasa kazi iliyopo hapa kama unavyoshuhudia ni ujenzi wa njia za reli, na tunategemea kuwa na matawi 42 ya njia ambazo zitajengwa ndani ya eneo hili la marshalling, ambazo ni sawa na jumla ya kilomita 35. Kwa lugha nyingine, eneo hili litakuwa na uwezo wa kusimamisha zaidi ya treni 13 kwa wakati mmoja. Kama unavyoona majengo mbalimbali zikiwemo ofisi pamoja na majengo ambayo mitambo ya ukarabati treni zetu itafungwa yanakwenda vizuri sana. Ninachokizungumza ni hiki, unaona majengo haya yenye rangi ya kijani na nyeupe. Hapa ndipo treni zetu zitakuwa zikiingia kwenye milango hii hadi ndani kisha kufanyiwa ukarabati. Yaweza ikawa ni behewa au kichwa cha treni. Na mara baada ya hapo, mtazamaji, sasa endelea kushuhudia reli ilivyotandikwa kutoka mkoa wa Pwani hadi Morogoro. Umbali wa kilomita 125 tunakutana na kituo kingine kikubwa cha umeme, yani TPS. Hapa napo kazi kubwa imefanyika na inaelekea ukingoni. Kisha endelea kufurahia kazi nzuri ya ujenzi wa reli mtazamaji. Kilomita 131 lipo daraja mtazamaji, ambalo treni yetu itavuka hapa. Umbali huo huo wa kilomita 131 tunakutana na njia 4 mpaka 5 za reli. Hii ina maana sasa tumeingia stesheni ya Ngerengere mkoani Morogoro. Stesheni hii imekamilika kwa asilimia 100. Uwepo wa njia hizi 4 ni kwa ajili ya treni zetu kupishana pindi tu tutakapoanza uendeshaji, ikiwemo stesheni yetu hii ya mzigo. Kazi zingine zinaendelea ikiwemo upangaji wa mataruma katika eneo hili la stesheni mtazamaji. Umbali wa kilomita 180 hapa tayari ni mkoani Morogoro. Tunakutana na APS nyingine, yani kituo kikubwa cha 4 na cha mwisho cha kupoza umeme kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, ambacho nacho kipo kimekamilika kwa asilimia kubwa kabisa. Umbali wa kilomita 193 mtazamaji, karibu sana katika stesheni yetu ya Morogoro. Unaona mambo hayo eh? Hii ni stesheni ambayo imejengwa katika umbo la mlima Uluguru kama ambavyo unashuhudia mtazamaji. Naam mtazamaji, Hiyo ndiyo ripoti kubwa ambayo tumekuletea tangu ujenzi ulipoanza hadi kufikia sasa. Hapana shaka tumepiga hatua kubwa katika ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro. Tumefikia zaidi ya asilimia 90 na mambo yanakwenda vizuri, na muda mchache kutoka sasa tunaweza kuanza kushuhudia majaribio ya treni zetu za umeme. Mtazamaji, mara baada ya kushuhudia taarifa hizo kuhusu ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, sasa hebu tugeukie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa shirika la reli Tanzania TRC limekabidhi mabehewa yapatayo 40 ya mizigo kwa shirika la mpango wa chakula duniani kanda ya Tanzania WFP kanda ya Tanzania kwa lengo la kuongeza ufanisi wa kazi ya kusafirisha mizigo ndani na nje ya Tanzania. Imeelezwa kuwa mwaka 2016 shirika la reli Tanzania TRC lilikuwa na mabehewa 1681. Kati ya hayo mabehewa 524 yalikuwa yanafanya kazi, huku mabehewa 930 yalikuwa yameharibika lakini yanaweza kutengenezeka, huku mabehewa 227 yakiwa ni mabovu na hayawezi kutengenezeka kutokana na ajali au kumalizika muda wake wa matumizi. Hivyo mchango huu wa WFP uliogharimu kiasi cha dola za Kimarekani 600,000 utaweza kulisaidia shirika la reli Tanzania TRC pamoja na WFP kwa ujumla kusafirisha mizigo kwa wingi zaidi. Sasa tukio hili limehudhuriwa na naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, Mhandisi Godfrey Kasekenya, mwenyekiti bodi ya wakurugenzi TRC, mkurugenzi mkuu TRC, mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania, mwakilishi wa WFP, management ya TRC na wafanyakazi wote kwa ujumla. Naibu waziri Mhandisi Kasekenya akapata nafasi ya kulipongeza shirika la mpango wa chakula duniani kwa jitihada zake za kuliunga mkono shirika la reli kwa utengenezaji wa mabehewa, na amesema kuwa kuimarika kwa bandari ya Dar es Salaam ndiko kumepelekea TRC kupata mizigo mingi, hivyo mabehewa ni muhimu sana katika kusafirisha mizigo hiyo.
Uimarishaji wa bandari ya Dar es Salaam ambao umekuwa ukiendelea umeongeza mizigo inayopita katika bandari ya Dar es Salaam ambayo pia imeongeza mahitaji ya mabehewa na vichwa vya treni kwa ajili ya kuhudumia wateja wa nje na wa ndani ya nchi. Hali hiyo imeifanya TRC kuwa na uhitaji zaidi wa mabehewa na vichwa ili kuendelea kutoa huduma bora, salama na za uhakika kwa wadau. Hivyo, ukarabati wa mabehewa haya 40 chini ya ufadhili wa Shirika la Chakula Duniani umefanyika kwa wakati mwafaka ambapo shirika la reli lina uhitaji mkubwa wa mabehewa.
Naibu Waziri Kasekenya amesema kuwa idadi ya mizigo inayosafirishwa na WFP kupitia shirika la reli imekuwa ikiongezeka kila mwaka tangu shirika la reli kufungua njia ya usafirishaji mizigo kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza hadi Uganda kupitia Port Bell kwa kutumia meli ya MV Umoja.
Idadi ya shehena za mizigo inayosafirishwa na WFP imekuwa ikiongezeka kila mwaka. Baada ya kufunguliwa kwa njia ya reli kutoka Dar es Salaam, Tanzania kwenda Kampala, Uganda kupitia Ziwa Victoria tarehe 30 Juni 2018, shirika la WFP imesafirisha jumla ya tani 48,328. Njia hii ilikuwa imefungwa takriban miaka 10 iliyopita baada ya kuharibika kwa meli za kubeba mizigo iitwayo MV Umoja inayomilikiwa na kampuni ya meli Tanzania yani MSCL na MV Kahawa inayomilikiwa na shirika la reli la Uganda.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TRC Profesa John Kondoro amesema kuwa ushirikiano uliopo baina ya TRC na WFP ni utekelezaji wa maagizo ya wizara ya kulitaka shirika la reli kushirikiana na taasisi binafsi kwa lengo la kulisaidia shirika hilo kuongeza ufanisi katika usafirishaji.
Ushirika huu kati ya shirika la reli na WFP ni utekelezaji wa maelekezo ya wizara kwamba tuweze kushirikisha wadau na wafanyabiashara katika kuimarisha shirika letu, tukichukulia kwamba serikali ipo na imekuwa inafanya mambo makubwa, inatekeleza ujenzi wa SGR ambayo kama ambavyo ameeleza mkurugenzi mkuu una mpaka sasa hivi unagharimu trilioni 7.2. Hii ni kutoka Dar es Salaam hadi Makutopora. Bado kuna awamu zingine ambazo zinaendelea.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinagharimu pesa nyingi. Bado kuna ukarabati wa reli ya kati wa kawaida ambao pia ni fedha nyingi zaidi ya milioni 300, lakini pia kuna kuimarisha matawi mathalan Dar es Salaam Arusha, lakini pia kutoka Tabora hadi Mpanda, Tabora hadi Kigoma. Kwa hiyo tumeendelea kushirikisha wadau wengine na huu ni mwanzo kwamba leo tutashuhudia upokeaji wa mabehewa ambayo umegharimiwa na WFP, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, tutaendelea kushirikisha wadau wengine pia katika mpango huu kwa sababu mahitaji ya mabehewa ni makubwa, lakini mahitaji ya vichwa kwa ajili ya usafirishaji pia ni makubwa. Kwa hiyo mpango huu utaendelea.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa amesema kuwa shirika limeacha milango wazi kwa wadau wengine wanaopenda kufuata nyayo za WFP.
Behewa zinazohitajika kufanyika ukarabati, kwa maana kwamba katika njia zetu, na pengine niseme hata katika behewa unazoziona hizi, Mheshimiwa Naibu Waziri, zilikuwa hazijafanya kazi muda mrefu sana, kwa hiyo zilihitaji matengenezo makubwa. Ukiziona hapa ni kama behewa mpya kabisa. Zinavyoonekana zilikuwa ni behewa ambazo hazifanyi kazi kabisa. Kwa mahitaji behewa ambazo tunazo za kutengeneza, tuna behewa zaidi ya 500 ambazo zinahitaji matengenezo, na katika hizo 200 tayari zilishatolewa pesa na serikali, na sasa hivi tuna behewa takriban behewa 300 zilizobaki zinahitaji kukarabatiwa. Na kutokana na hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, TRC ina jukumu la kuboresha behewa hizo, na tunaendelea kukaribisha wadau katika sekta mbalimbali tushirikiane kwa pamoja kuunga mkono juhudi hizi za Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli za kufua reli yetu. Na sasa hivi ninapozungumza, Mheshimiwa Naibu Waziri, tuna wafanyabiashara, najua wengine wapo hapa ambao wameshajitolea tayari kutaka kukarabati au mabehewa tulionayo, lakini vile vile kuna wengine hata wanataka kununua kabisa. Na hii Mheshimiwa Naibu Waziri, tuna kampuni ambayo tunafanya nazo kazi tayari sasa hivi. Kwa mfano Bakhresa ana behewa zake ambao tunafanya nao biashara. Kuna East African Warriors na wenyewe wana behewa ambao zinabeba simenti kutoka Tanga. Kuna Mohammed Enterprise na wenyewe wana behewa zao. WFP na wenyewe kama leo tupokuja kukabidhiana ni behewa 40 wametengeneza kwao. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, utaona kwamba tunatoa fursa hata kwa wale wenye uwezo wa kununua behewa kama nilivyosema awali, tunawakaribisha mezani tuzungumze, na tayari private sector wameshaonyesha njia ya kuja kukaa na sisi kwa ajili ya ukarabati. Najua wafanyabiashara hapo wapo, lakini vile vile hapa tuna SCD yetu. Mheshimiwa Naibu Waziri, unaweza ukaiona kwa mbele yako pale, kuna watu ambao private sector wanao WFP, lakini na baadhi ya private sector walioonyesha nia ya kutaka kutengeneza SCD hiyo kwa ajili ya kutunzia mzigo. Mheshimiwa Naibu Waziri, leo tunakabidhi mabehewa 40 yamegharimu dola 560,000. Mheshimiwa Naibu Waziri, ukitaka kusema mununue behewa hizo zenye idadi hiyo, behewa moja linagharimu sio chini ya dola 70,000. Kwa maana yake ni kwamba ukitaka kununua behewa 40 kwa pesa hiyo unazungumzia sio chini ya dola milioni 2.8.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, toka mwaka 2018 hadi mwaka 2020, WFP ilinunua bidhaa za chakula tani za mzigo 262,000 na kuliongezea taifa kipato cha dola za Kimarekani milioni 160 kutokana na kufanya manunuzi hayo, kama inavyoelezwa na mwakilishi wa WFP hapa nchini Sarah Gordon.
To 2020, WFP locally purchased 272,000 metric tons of food commodities, thus injecting over $160 million into the local economy for procurement and supply chain services using the Tanzania corridor.
Toka mwaka 2018 hadi mwaka 2020, WFP ilinunua hapa nchini bidhaa za chakula zipatazo tani za uzito 262,000 na kuingiza katika uchumi wa nchi jumla ya dola za Kimarekani milioni 160 kutokana na manunuzi hayo pamoja na huduma za usafirishaji kwa kutumia ushoroba wa Tanzania.
It is our hope 1,000 metric tons of food commodities, thus injecting over $160 million into the local economy for procurement and supply chain services using the Tanzania corridor.
Ni matumaini yetu kwamba biashara hii itakuwa zaidi katika siku.
It is our hope that this will further increase in the future.
Mtazamaji, lango la taasisi binafsi kushirikiana na TRC limefunguliwa. Sasa kipindi chako cha Reli na Matukio kimezungumza na mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania kutaka kujua, je, wamepokea vipi hatua hii ya TRC kushirikiana na sekta binafsi.
Angelina Ngalula ni mwenyekiti wa taasisi hiyo.
Ninarudi pale pale kwenye maneno ya Mheshimiwa Rais kwamba tumechelewa kwa sababu fursa iliyopo katika ushoroba wa kati Central Corridor ni kubwa sana. Nikiwapa tu statistiki kidogo, ushoroba wa kati una tani takribani milioni 10 za mizigo ambazo zipo, ambazo tani milioni 10 zinaweza zikapita kwenye bandari ya Dar es Salaam, tukapakia kwenye train, tukapakia kwenye magari, tukapakia kwenye meli, tukapakia kwenye ndege, tukasafirisha na nchi yetu ikapata mapato mengi sana. Sasa tunaporudi kwenye maneno ya Mheshimiwa Rais tunasema kwamba tumechelewa kwa sababu huwezi ukawa na fursa ya kusafirisha ya biashara ya tani milioni 10 halafu leo ukawa unasafirisha tani 150,000 mpaka tani 200,000, na hapo hapo vyenzo vya kusafirisha hiyo mizigo unavyo. Ndio maana TRC wamekuja wakaona kwamba ni lazima washirikiane na sekta binafsi ili tuhakikishe kwamba zile fursa za masoko ambazo zipo tunazikamata. Kwa hiyo tunawashukuru sana TRC, na sisi kama sekta binafsi tupo tayari, na nafikiri mmesikia mkurugenzi amewataja makampuni ambayo tayari yapo yameshaanza kufanya kazi na TRC katika kusafirisha mzigo. Kwa hiyo niwaombe tu na wenzangu wengine ambao wako huko tuje tushirikiane na TRC. Fursa ni kubwa, mzigo ni mkubwa. We kama una malori yako njoo TRC hapa, ingia kwenye mabehewa kwa sababu sio dhambi. Ingia kwenye mabehewa, TRC fursa imeitoa. Tufanye kazi kwa pamoja, soko lipo kubwa, mzigo uko mkubwa, tushirikiane. Nafikiri hapo ndipo tutakapokuwa tunajenga Tanzania ambayo kweli tunaitaka.
Mtazamaji, hakika huu ni mwanzo mzuri kwa shirika la reli Tanzania TRC na taasisi mbalimbali katika kufungua ushirikiano utakaokuwa na manufaa kwa pande zote. Mabehewa haya si kwamba yatasaidia usafirishaji wa ndani pekee, bali hata wale wa nje.
Asante sana na treni inaondoka.
Naam mtazamaji, hapana shaka umeweza kujionea namna ambavyo ushirikiano uliofunguliwa baina ya shirika la reli na taasisi nyingine za binafsi kwa lengo la kuongeza ufanisi wa usafirishaji wa mizigo na abiria. Naam mtazamaji, hapana shaka umeweza kufurahia kipindi chetu cha Reli na Matukio ambacho kimekuonesha mambo mazuri yaliyopo mwishoni mwishoni katika kipande cha ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro. Hapa nilipotokea hapa ndipo ambapo abiria wetu wa treni ya zamani watakuwa wakishukia hapa na kupandia hapa, halafu wale wa SGR ama treni ya umeme wao watakuwa juu kwa juu kule ndivyo ambavyo watakuwa wakipanda. Mtazamaji, nikushukuru sana, para shaka umefurahia kipindi chetu cha leo. Kwa niaba ya ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, bila kumsahau mpiga picha Agustino Bulegea, mimi naitwa Beni Mwananta la Mzalendo. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Asante na bye bye mtazamaji.